Kweli baadaye uje kushinda. Ndio siku zote hata Sterling anaanza kupigwa afu baadaye anakuja kupiga mtu. Kwa hiyo Sterling haanzi kushinda. Hata manabii anaanza kwanza kupigwa mawe, anapigwa misumari, lakini mwisho wa siku anakuja kuwa shujaa, yeye ndo nabii. Kwa hiyo sisi kufungwa 2-1 mimi hilo hatari ni umi, ila tu watu wengine wana mioyo dhaifu labda wanaweza kujua kwamba sisi ndo tumetoka. Hapana. Klabu Africain alisema mke wangu hapa kwamba tulifungwa hapa kutoka Suluhu hapa.
Sana.
Tukaenda kule tukampiga 1-0 tukafuzu, ndo tulitokea hapa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tunaenda kushinda. Tunashinda tena ushindi mzuri tu Mwarabu kwao tunamfunga ushindi mzuri tu. Tunafunga na Mayele anaweza akawatoa magoli 9 8, anaweza akachukua katika hichi kiatu cha mfungaji bora.
Wale ambao wanasema mmeloa wanaweza kuambia.
Hamna, yani kama kuna mtu ambaye anaweza kusema mmeloa, labda mpinzani au mtu mwingine tofauti na Yanga, kwanza ajiangalie yeye ameishia hatua gani na sisi tuko hatua gani. Ni kwanza na mtu anayejua mpira kama wife au na mtu mwingine kama au kijana unamuona anaisupport pia Yanga kwa siku ya leo na anahuzunika vile vile Yanga leo kufungwa goli 2-1. Lakini mtu asiyejua, yani binadamu tuko kitu kimoja. Yani hata ufanye vizuri vipi, kuna mtu mmoja lazima atakuangusha kwa mambo yake yoyote unayejua wewe. Fanya unachokijua chochote, lazima kuna mtu atakuangusha tu kidogo, kitu kidogo tu, mtu anatafuta kosa lako. Lakini anayejua mpira anajua kabisa Yanga leo kafanya kitu gani. Kufungwa 2-1 ni kawaida. Sisi tunaenda kubadilisha mchezo kule, tunarudi na kombe. La hii kombe unaenda kuchukua kule, tunapanda na ndege yetu. Mama Samia akatupa ndege, tunachukua kombe, tunarudi nalo hapa Tanzania. Kila mtu atafurahi naamini.
Ilikuwa ni full house.
Ndio.
Kuna watu wanasema wachezaji wa Yanga hawajaitendea haki full house ya leo.
Hakuna kitu cha kawaida, wewe kila siku huwezi kuamka unashinda tu. Yanga leo waliamka na mipango yao, lakini angalia formation zinakataa. Kina Morrison wanaanguka, sio mvua nyingi sana, tujazo uwanja wetu hauna sehemu labda kuziba kipaa mvua maji yasiingie. Kwa hiyo tumefungwa, maji yako mengi sana mituathiri. Ukiacha hilo, Waarabu tungeweza tukawafunga, nao wangetufunga. Yaani yote ni mpira, kufungwa 2-1 ni kitu cha kawaida, unaweza kufungwa hata 4 bila. Hilo la mvua lipo, lakini hilo la mvua sio sababu, na unaweza ukashinda wewe ama ukafungwa wewe. Lakini sisi mvua leo imetuathiri. Lakini japo unaweza hata wewe pia ukashinda. Kwa hiyo mimi hiyo sioni kitu kigezo sana kama mvua. Yaani inaweza katoka jua na mkapigwa chuma 4 hapa hapa. Yaani mpira ndio ulivyo. Tunaocheza mpira utotoni sisi tunajua. Kwa hiyo sisi mimi sishangai Yanga anaweza kwenda kule kushinda hata 3-0.
Wakati Mayele anafunga goli mnashangilia, mjamaliza kukaa, Waarabu wanapata bao la pili, ikawanyong'onyesha uwanja mzima. Licha ya kungoja dakika 10, lakini nikaona mlima ushaanza kuwa mrefu.
Kushinda na kushangilia ndio kitu kilichoumbwa duniani. Ukishinda lazima ushangilie. Alafu furahia kitu unachokipata hata kama kidogo unachokimiliki ndio wewe unaonyesha furaha yako. Unajua furaha ni chache sana duniani. Miaka ya duniani ni midogo sana kuliko miaka ya mbinguni. Ukiishi miaka 40 hapa ni furaha. Kwa hiyo unachokipata ni furahia. Sisi tumepata goli moja tukafurahia pale. Sasa usifurahie goli moja upate huzuni tena ushangilie huzuni, hapana. Kwa hiyo sisi tumeshinda goli moja tulifurahia. Mayele ana goli 7 katika hili kombe. Ndio sasa hivi anaongoza Mayele. Kwa hiyo lazima sisi tufurahie. Na ndio klabu ya kwanza kufika katika kombe la shirikisho kufika fainali. Nadhani inaweza kawa East Africa kama sina kumbukumbu vizuri. Ndio klabu ya kwanza kufika fainali ya kombe hili. Simba ilifika kombe la CAF, lakini baada ya kuvunjwa yale makombe kuunganishwa ndio kaunganishwa kombe hili hapa. Kwa hiyo sisi sasa hivi hata nje nchi zilizokuwa huko jirani yetu wanajua Tanzania kuna timu gani. Kwa hiyo sisi mimi sio ni sababu, mimi nafurahi niko vizuri tu.
Mzungumzia Aziz Ki,
Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida tu, mzuri tu.
watu wanalalamika,
Katuvusha sisi kutoka Club Africain kapiga goli tumefika, ndo tumefika hapa.
wale wanamlalamikia
Wao wanataka Aziz Ki, wao anacheza huko anapaa juu na mabawa. Unajua watu wanaangalia kwamba Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki. Mbona kuna kina Mudathiri mule, mbona kuna kina nani watoto wengi tu hapa wamecheza kama kawaida tu. Sasa Aziz Ki acheze huko anaruka. Aziz Ki amefanya vile vile ilivyostahili. Kocha anambadilisha anamuingiza mwingine. Ni kawaida tu ya mpira. Aziz Ki ana makosa. Formation za mpira zinavyokuwa. Umekosa leo, umecheza vibaya, unatoka nje. Mbona anafungaga magoli ya ajabu hadi watangazaji wanasema huyu Aziz Ki kakatazwa kufunga magoli kama haya, mashuti makubwa. Mbona wanamsifia? Yaani akikosea unamsema, akipatia unaonekana mnafiki. Aziz Ki tumwache tu.
sana.
Poa.
Yeah.